Viongozi wa kidini, mashirika ya kiraia yani CSOs, wahudumu wa afya na maafisa kutoka Wizara ya Fedha gatuzi la Isiolo wamepokea mafunzo ya siku 5 ya jinsi ambavyo wanaweza kutetea kuboreshwa kwa huduma za afya ya uzazi kwa wanawake, haswa katika kuitisha mgao zaidi kwenye huduma hii.
Kwa majina naitwa Bilal Ahmed Bilal, I'm Vice Chairman of Interfaith Isiolo County. Pata mafunzo aina tofauti kuhusu mambo ya policy advocacy, ya pili mambo ya SRHR, na tuko tayari kutoka leo kutetea wa vijana wetu wale ambao kwamba wameumia na hii dawa ya kulevya na wale hawajui kutumia ama kujitetea mambo ya SRHR zaidi. Tuko tayari kusaidia vijana wetu na kwa upande mwingine kutetea wa vijana yetu hadi mpaka leaders kama governor, wale wengine wote, na sisi kama faith based tuko ready kuongea na leaders wetu ili wa vijana wetu wasaidike.
Reverend Nancy Muthike. I'm a member of Interfaith Isiolo County. I'm happy for the forum that we had, and especially concerning SRHR. Being a woman minister, I advocate for young girls and young women, especially in our community, that have been engaged in GBV, and also we have so many teens pregnancies and dropout in school, and we have been called to be to as bearers of bringing life in this world. And so I advocate that we may reach out to the rest of our young girls. It's very hurting to see so many young girls being dropping out of school because of many teens pregnancies that have been realized. And following the data, our young girls are affected, and following even many people, young gents who have been involved in drugs abuse. And so we call for advocacy for the same so that we may realize a future, a community with a future, and especially to our young girls and young mothers who are suffering outside there. And as God reminds us that he called us so that we may advocate and we are His ambassadors on this earth. And so we are ready to go ahead out of what we have learned, so that we may be able to reach out to so many youngsters who are being affected outside there, so that they may know their rights as well, and they may also know what they ought to do as far as being adolescents and the upcoming men is concerned, so that they may know that the Lord has also a good purpose for their lives and they should not be wasted with these things that are upcoming outside there.
Ni mafunzo yaliyoandaliwa na shirika la Faith to Action Network.
Jina ni Rebecca Mayabi kutoka shirika la Faith to Action Network na kwa mradi unaoitwa SHARP, na tumekuwa hapa kwa muda wa siku 5 kwa training ya policy advocacy, budgeting and governance. Tumejifunza mambo mengi. Viongozi tulikuwa tuna washirikisha viongozi wa dini, wa madini mbalimbali na CSOs kutoka vikundi tofauti, na pia tulikuwa na champions wetu wa kutoka kwa media. Na katika siku hizo 5 tumefurahi sana kama shirika la Faith to Action Network, manake tumeweza kutimiza yale mambo ambayo yalituleta hapa. Tumejifunza mengi, tumeweza kuwaelimisha hata vikundi hivi kuweza kujua ni njia zipi wanaweza kumobilize resources na kuweza kutimiza kuadvocate katika jamii na kuweza kutimiza mambo yale ambayo tunataka kama jamii. Tulikuwa pia tunashirikiana na idara ya afya na tulikuwa na viongozi wetu wa kutoka kwa idara ya planning and budgeting, na wameweza pia kutuhakikishia, wameweza kutufunza mengi, wameweza kutufungua macho katika njia mbalimbali ambazo tunaweza shirikiana na wao kama civil society organizations. Tumeweza jua pia kupitia kwa wale walimu wetu, tumeweza jua njia tofauti ambazo tunaweza pata hata hazina za Kufanya miradi tofauti tofauti, kuanzia kwa kumobilize resources hata kwa zile zahanati zetu kwenye jamii, na pia kuweza kushirikiana na njia mwafaka ya kuweza kuwasilisha malalamishi yetu kuhusu budget. Tulikuwa tunaomba kwamba serikali iweze kuongeza budget ya mambo ya afya ya kijamii ama sexual reproductive health, na tumehakikishiwa kwamba na director wa planning and finance and planning kwamba watashughulikia maneno hayo, na hata kama mashirika pia tumeweza kujua ni lipi la tumetoka hapa na way forward na vile tutaweza kufuatilia hoja zetu katika ofisi mbalimbali.
Shirika hilo likiomba serikali ya kaunti kuongeza bajeti ya haki ya afya ya uzazi.
Serikali ya kaunti tumeshukuru sana kwanza kwa wao kujitolea kuwa na sisi kwa muda huu wa siku 5. Tulikuwa na representative wa MCAs, I think anaitwa manager. Tulikuwa na pia director wa idara hiyo ya mipangilio na hazina, na tulifurahi sana kwa kukua kwao hapa, na tunapendekeza tu kwamba yale mafunzo, yale mazungumzo tumekuwa na wao wataweza kuyatimiza. Zile promises wametupa kwamba watashughulikia na kuangalia budget lines tofauti wataweza kufuatilia, na pia kwamba wataweza kutupa nafasi wakati tutahitaji pia kupeleka hayo mapendekezo kwa zile ofisi kubwa, pia watatupa.
Waliohudhuria warsha hiyo wakipongeza shirika la Faith to Action Network.
Kwa majina naitwa Basra Ibrahim. Ningependa kupitiza shukrani yangu kwa SHARP na Faith to Action kwa kutuletea huu mafunzo kwa muda wa siku 5. Imenisaidia sana mimi kama youth, imenifungua akili, nimejua namna tunavyoweza kutafuta haki zetu kwa njia ulio sahihi, na nitahakikisha nimefikisha hii ujumbe kwa wenzangu wenye wajakuwa wameweza kufika hapa leo. Nitapitiza mafunzo nimejua kwa siku hii ya leo na hizo masiku 4 zilizopita. Tunashukuru sana kwa huu project. Tutaempower wenzetu pia na tutajua njia ya kusaidiana sisi wote.
Ninatoa shukrani ya Mwenyezi Mungu. Ya pili, wale waliandaa hii warsha, haswa Madam Becky alitoka Nairobi na akatujumuisha sisi sote. Natoa shukrani nyingi kwa Madam Becky.
Ni katika mradi unaotekelezwa katika kaunti tatu nchini ambazo ni Isiolo, Mandera na Marsabit, na katika mataifa ya Tanzania, Rwanda, Burundi, Zambia na DRC Congo.
Tunatarajia kwamba hawa wanafunzi wetu wanapotoka hapa wataweza kupeleka ujumbe, kwanza watapeleka ujumbe kwenye jamii, wataweza kuwahamasisha viongozi wengine wa kidini na CSOs zingine. Kwa wale wa idara ya afya pia tunatarajia kwamba wataweza kukua sensitized na kwa pamoja waweze kumobilize for resources za community katika zile advocacy strategies wamefunzwa katika hii training.
Langu jina ni Wajumbe Kamachu.